Michezo na burudani, nikukaribisha katika magazeti haya ya michezo na burudani siku ya leo Alhamisi tarehe 2 mwezi wa 8 2018. Basi yani magazeti ya nyongeza katika kurasa za michezo na burudani. Na gazeti mahususi kabisa ni gazeti Mwanaspoti kwa siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 8 2018. Gazeti hili linapambwa na habari kubwa inasema live kutoka Uturuki, mziki wa Kagere Boko anasubiri, mziki wa Kagere Boko anasubiri. Akabidhiwa Okwi kuliamsha dude, ni kikosi cha maangamizi. Na habari nyingine nasema mapema tu Banda kajibebea jiko lake. Na habari nyingine nasema Man United ya Zidane kunasa mashine kali. Man United ya Zidane kunasa mashine kali. Na habari nyingine nasema waambieni Yanga waje kamili kamili. Huyu ni kocha wa Simba Patrick Aussems Mbelgiji huyu akiwaambia Yanga waje kamili kamili wakiwa wamejipanga tayari. Habari nyingine nasema Wamitego kafunguka ishu nzito. Ni ishu gani hiyo? Basi ni Wamitego kafunguka. Una gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa ndani. Na habari nyingine nasema Rostand yaikamua Yanga mamilioni baada ya kuvunja mkataba na golikipa huyo Mkameruni Youthe Rostand. Hivyo Rostand aikamua Yanga mamilioni wakati Yanga yenyewe ikiwa na hali ambayo si nzuri sana kiuchumi, lakini wameamua kuvunja mkataba na kipa huyo. Habari ndio zinadai hivyo kuwa Yanga sasa wamevunja mkataba rasmi na kipa nambari 1 aliyekuwa na Yanga Youthe Rostand. Habari tetesi za mastaa majuu nasema Real Madrid ina haha kupata saini za Kane na Mo Salah. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho. Na habari nyingine nasema Mourinho akitoka tu Zidane anatua ndani ya Manchester United. Na gazeti la Amani leo siku ya Alhamisi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Bahati Bukuku asakwa kwa utapeli Kongo. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Bahati Bukuku akisakwa na polisi, akisakwa huko Kongo kwa utapeli. Anamtapeli nini? Basi nunua gazeti lako hili la Amani uweze kufahamu kwa ndani kitu ambacho ameweza kutapeli Bahati Bukuku ambaye amejijengea sifa kubwa na umaarufu mkubwa ndani ya Tanzania. Na habari nyingine katika gazeti nasema dada yake Alikiba aolewa. Habari nyingine nasema mamia wamzika mama Shigongo. Na habari nyingine nasema polisi wamfichua mbwa aliyepotea. Na habari nyingine nasema Magufuli ataja sababu za kumteua Kafulila. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Amani wapamba na habari kubwa nasema Ambalulu amwaga matusi mbele ya mashehe. Ambalulu amwaga matusi mbele ya mashehe. Na habari nyingine nasema anti achomoa ndoa na Mose Iyobo. Na habari nyingine nasema Kajala apigwa stop kutoka usiku. Hilo ni gazeti la Amani likiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Na huo ndio mwisho wa magazeti haya mawili kati ya lile gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Amani siku ya leo ambalo lina habari nyingi tu za burudani na wasanii. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani kila siku na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha kabisa basi unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na.